Zinajulikana ni za kikundi. Sasa kwenye hii kikundi tuliandika mimi nitapokea shilingi 200,000 mimi. Sasa benki kwa sababu inajua kwenye mgawanyiko wa hizi fedha ni lazima huyu bwana anapewa 200,000. Maana yake nini? Maana yake mimi nisimkopee Mramba, kwa sababu pesa mimi na Mramba tunaweza tukaongea, mimi nichukue 200,000 na yeye achukue 200,000. Sasa hizo 200,000 zile tunazichukua juu kwa juu. Kesho akikwama huyu, benki yenyewe inatakiwa nijue mimi. Sasa ili nijue wewe uliyefungua akaunti ulisema 200,000. Kwa hiyo wataweka kwa Mramba 200,000, kwangu 200,000, kwa Yohana 200,000 na kwa Sadiki 200,000 na kwa bibi 200,000. Tayari itakuwa ni 1,000,000. Wewe kesho huwezi kusema mimi sijachukua hizo pesa, kwa sababu sisi tulikuweka, benki ilikuweka kwenye akaunti yako. Kwa hiyo benki akaunti yako wewe ni moja ya dhamana kwenye kile kikundi kwamba wewe hizi fedha kweli ulizichukua. Sasa ukizitoa zile fedha kwenye ile akaunti yako ukampa Mramba atakuwa anakukopa wewe, sio za benki. Na haya atakuwa ni mazungumzo yako wewe na yeye. Kule benki wenyewe wanakuhesabu vile vile fedha zako umerudisha. Ndio maana wakaweka sharti la kufungua akaunti. Maana yake hizo fedha hawawezi kukupa mkononi. Tukikopa 2,000,000 hatutapewa mkononi. Kila mmoja atawekewa kwenye akaunti yake, akaunti yake, akaunti yake. Ndio hivyo. Ndio. Sawa.
Naona kama akaunti moja hapa itakuwa haina.
Kukopesha wafanyabiashara hasa wadogo wadogo kuna changamoto ya dhamana. Na pia hata sio dhamana tu, jambo la pili changamoto la kujua je kwamba huyu anastahili kukopeshwa alipofikia au la, kwa namna anavyozungusha biashara yake. Kwa hiyo tunavyochukua kikundi cha watu watano watu hadi watu 10 mfano tunawakopesha kwa pamoja, maana yake ni kwamba kwenye kile kikundi mnafahamiana vizuri. Mimi na uhakika na kaka hapa kazi yake anafanya ataweza kurudisha hicho nilichokisema, sababu uko naye sokoni pale kila siku. Lakini sisi benki hatuwajui. Kwa hiyo nikija kwa huyu kaka nitamwambia kaka, naomba kiwanja chenye nyumba ili nikupe pesa wewe kama wewe. Atakwama kwa sababu atasema, I say bro, bado sina. Bado si nyumba sasa ndo napambana hapa niijenge, napeleka nasomesha watoto shuleni, bado sijawezea hapo, lakini bado vile vile nahitaji mkopo ili nifanyaje nifikie huko. Kwa hiyo yeye kama atafeli hatopewa. Dada akija hivyo hivyo hana kiwanja, hana nyumba, hapewi. Lakini mkishakaa watu tano, sasa bana huyu na hakika naye anakuja kila siku hapa, miaka miwili tuko naye hapa kila siku. Anafanya kazi, tunaona maisha yake yanakwenda, tuna hakika naye atarudisha. Kwa hiyo tunakopesha kikundi, kwa maana kikundi kwamba nyinyi mnadhaminiana ninyi kwa ninyi, kwamba sisi tunawakika huyu hapa ataleta. Hata yeye asipokuwepo tukimuuliza kaka, huyu dada yuko wapi? Pa kumpata mwajua, imekuwa vipi kwake mnajua, hayo tunakuwa mna uhakika nayo. Lakini tukitenga kile kikundi, twende yeye kama yeye, vigezo vya mtu mmoja mmoja, watu watakuwa na fili hata hatapata hiyo mikopo. Sasa mwisho wa siku atasema watu benki ziko, lakini tukienda hatupewi. Sasa huu ni mfumo wa kusaidia kwamba hata yule ambaye hana dhamana, kupitia dhamana wenzake ambao wanafanya kazi kwa pamoja, ataweza kukopesheka. Ndio maana tukaja na kikundi. Kwa hiyo hela inaingia kwenye kikundi. Benki inatoka kwenye kikundi inampa kila mtu ile pesa kivyake. Kwa sababu gani? Tunatamani kwa msoto, tunatamani umesema unataka kiasi fulani, tutakupa wewe, lakini rejesho larudi kwenye akaunti ya kikundi. Kwa sababu mfano rejesho mwisho wa mwezi, labda tunachukua mkopo milioni 1, labda mfano rejesho ni shilingi 10,000. Yapasa kila mwana kikundi ile shilingi, mko watano, kila mtu ile 2,000 2,000 ailete pale. Kwa hiyo tukiona zimeingia shilingi 8,000, taambia mwenyekiti wa kikundi, habari salama, mwezi huu tumepokea shilingi 8,000 badala ya 10,000, 2,000 iko wapi?
Ya leo, sababu maendeleo bila elimu hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Naamini kabisa ya kwamba kupitia mafunzo haya mafupi, si kama vile ambavyo tumetoka, lakini tuko tofauti. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tujui, lakini sasa tunafahamu. Niwashukuru sana wadau. Ninachotaka kusema, naomba hebu sasa tupeni muda ili tufanye changanuo wetu. Maana yake ni nini? Tuone nani ni nani, yaani wewe unataka kiwango gani, kikundi hiki kinahitaji kiwango gani, kikundi hiki kiwango gani, kikundi hiki kiwango gani.
Kwa hiyo tukifanya huo mjumuisho, ndio sasa tutaleta ripoti zetu sote kwa pamoja, si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, kwa sababu muda wetu umesonga sana, basi niwashukuru kwa yote, na tumefikia mwisho sasa wa kikao chetu hiki cha leo.